La Pamba. Kuna mabadiliko mengine ambayo yanafanyika. Hii ni mechi ya kirafiki, kwa hiyo anaingia yoyote. Unaweza ukafanya mabadiliko hata kikosi kizima, wala hakuna shida. Mwamuzi anaambia tokea huku, huko nakwenda ni mbali sana, na dakika zenyewe za jioni hizi. Anaambiwa na dakika zenyewe hizi za jioni, tokea huko tu, mambo yasiyo mengi sana. Anakwenda nje, nitakwambia nani ameingia. Mwamuzi anasema kandanda endelee kuchezwa katika zile dakika 5, mara yake tatu zimekwisha ondoka, zimesalia mbili. Rakatwa na mpira kwa uzuri sana, kwa anajaribu kutokea tena kwa John na Kibinge, lakini mwamuzi anasema chezeni mpira sasa. Mbaisa anaangalia cheze na nane. Mwamuzi anaambia weka mpira hapa, inakwenda kupigwa faulu kule katika lango la Geita. Anakwenda kupiga faulu ile ni Abdallah Heri Sebo. Abdallah Heri Sebo anajaribu kutabariza ule mpira kwa uzuri sana kwake Bausi. Anamga twende Bausi na mpira. Bado anazunguka, anaangalia upeleke wapi. Anasogeza mpira kwa uzuri sana kwake John na Kibinge. John Beni na Kibinge. Anacheza mpira juu kabisa kwa mlinda mlango wake Onesmo Jasper. Anaingiza cross nzuri kabisa tena kwa jaribu kujaza cross moja ndefu kwa nafasi kwa upande wa Pamba kama anaweza kutoka, lakini anakamata mpira mlinda mlango Frankie Faustini. Muda wote kuanzia sasa safari ya dakika 90 itamalizika, lakini niwakumbushe baada ya mechi hii, mechi inayofuata itakuwa ni Tanzania dhidi ya Ivory Coast. Sawa. Mechi inayofuata ni Tanzania dhidi ya Ivory Coast. Huko sasa ndo kunahitajika dua na mchanganyiko wa ndere. Tofauti na hapo tutashindwa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Yaambiwa madhambi imefanyika na ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Geita Gold. Anakwenda kupiga mpira ule Bausi. Anakwenda kupiga follow Bausi. Anautabariza mpira kwa uzuri sana kwake Abdallah Heri Sebo. Anajaribu kuzunguka na mpira Sebo. Jaribu kuitabariza mari katikati ya dimba, anambia twende. Kinachosubiriwa ni kipenga tu cha mwamuzi kuweza kumaliza matanga haya. Kinachosubiriwa ni kipenga hiki cha mwamuzi kwa ajili ya kuweza kumaliza matanga haya. Bodi linaendelea. Unasogeza mpira kwa uzuri sana kwa katikati dimba. Anaondoka mpira tena kwa haya. Bausi anakwenda mpira, Bausi anakwenda mpira, Bausi anakwenda mpira, nafasi ya mwisho kwa upande wa Pamba. Wanacheza wanautoa mpira nje, mwamuzi anasema unufaika moja kwa moja unapaswa kuwa faida kwa upande wa Geita. Jaribu kutambaliza mpira kwa uzuri sana kwa Abdallah Heri Sebo, anakosea lakini anaiwahi tena. Anaambiwa chezeni mpira, dakika zile 5 zimekwisha malizika. Beni John na Kibinge. Na Kibinge anakwenda mpira, jaribu kutamaliza mpira kwa uzuri sana kwa nafasi kwa upande wa Pamba. 1 2 3. Inajaribu kutolewa vipasi na acho mpira sasa Musa atafanya tena, jaribu kutamaliza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Ari. Ari Machupa anaingiza cross moja ndefu. Goko na kotosi, mama yangu we, hamna kitu. Hawa shughuli hakuna. Walikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya jambo, wameshindwa wao wenyewe. Mwamuzi anasema tutafanyaje? Inaingizwa cross nzuri sana upande, unafanya kwa upande kwa tena kwa Geita. Na wanapoteza nafasi ile. Mpira unakwenda nje na kule kona. Wanapata kona Geita Gold. Hii inawezekana ikawa ni kona ya mwisho kabisa. Hii inawezekana ikawa ni kona ya mwisho kabisa. Hii inawezekana ikawa ni kona ya mwisho katika siku ya leo ama katika mchezo huu. Wanaambiwa zishiri mali hiyo. Wanaambiwa zishiri mali hiyo. Inawezekana ikawa ni kona ya mwisho kabisa katika siku leo. Yawezekana, ya Mungu mengi. 1 2 3, inaingizwa kona moja ndefu, ondosha mpira katika tari. John Ben na Kibinge. Bado Mbatero ni mpira, tabariza mpira kwa uzuri sana. Mwamuzi anasema wao, na dakika 90 zimetamatika. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja huu wa Bukombe hapa Geita. Mechi ya kirafiki ya ufunguzi wa uwanja huu wa Bukombe imetamatika kwa wenyeji Geita Gold kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Neva Kaboma. Safari ikitamatishwa hivyo baada ya uzinduzi kuzinduliwa na klabu ya Young Africans, na tumeshuhudia mechi tamu zaidi ya kirafiki ikitamatika katika siku ya leo. Full time, Pamba Jiji 0 Geita Gold 1.
Mimi ni Tade Cosmas, niwakumbushe saa 5 usiku utawaletea matangazo ya mchezo.